Nilipea hawa watu wa Mount Kenya challenge hapo kwa TikTok, hawajanijibu. Bado nimewapea challenge kwa YouTube, bado hawajanijibu. Kitu mimi nataka tu wanionyeshe. Hii ni Kakamega town. Kakamega tunaingia. Kakamega town ndio hii hapa. Wanasema sijui Waluhya ni watu wa kukula, Waluhya watu wakishapewa nkuku wanalala, Waluhya watu wakishapewa chang'aa wanalala, Waluhya kazi yao ni kukula tu, kukula tu, kukula tu. So mimi nauliza, hawa si watu wa kukula? Si watu wa kukula? Tuonyeshe sasa town yao. Mimi nilisema unaonyeshe town yao. Wananiandikia tu majina Limuru, Thika, Kiambu, sijui wapi, sijui wapi. Wanaandika tu majina, sijaona town. Wananionyesha tu barabara, sijaona town. Wananitumia tu picha za usiku, sijaona town. Please, Kikuyu people, please, the business people, please. Since independent mpaka sahii nyinyi uko kwa power. Tangu Kenya upate uhuru mpaka sahii uko kwa power, hujawahi kuwa nje ya power. Macabinet unapewa, ministry wanapewa, kila kitu ya serikali nyinyi uko nayo. Tuonyesheni town yenu bana. Hata wazungu wakirudi sahii wanasema nyinyi ulicolonize, tuliwawacha nyinyi kama uko kwa power. Ume move on mpaka wapi? Utawaambia mbili tatu tumefanya ndio hii hapa. Nionyesheni town yenu ambayo natoka Mount Kenya, Central Province. Pale nyinyi umejaa. Usinionyeshe Nakuru. Nakuru ni kama Nairobi. Sawa. Usinionyeshe Nairobi. Sawa. Anzeni Kiambu mpaka sijui wapi. Nionyesheni Mount Kenya. Kwani unajua pale Mount Kenya iko Central Province? Nionyesheni town yenu tafadhali. Hiyo tu. Kazi ni matusi na ukabila. Tuonyesheni town yenu. Hey, kwa sababu huwezi kuwa businessman na huna town. Yeah, tuonyesheni bwana. Tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hii, mnafaa umeendelea juu sana.